Sasa vituo vyote hivi vitakapojengwa, huduma zitasogezwa karibu na wananchi. Ina maana kwamba hata mtu ambaye ni maskini hatahitaji fedha nyingi kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata hayo matibabu. Kwa hiyo ile changamoto ya kuchelewa itakuwa imepungua. Dada aliuliza pia swala la umri kwamba ni watu wanapata katika nani umri gani zaidi wanapata. Saratani haina umri. Saratani inapata watoto, inapata watu wazima, inapata akina mama, inapata akina baba. Sasa ni baadhi ya saratani zinatofautiana, unaweza kuona hizi zinapatikana zaidi kwa watoto kuliko watu wazima, hizi zinapatikana kwa watu wazima kuliko watoto. Kwa hiyo ni wote tu wanapata saratani. Okay? Alafu ni namna ya kujiepusha na saratani, umeliongelea hilo. Sasa unakutuje kwenye swala la muktadha saratani, visababishi vyake. Sehemu kubwa ya saratani inatokana na mifumo yetu ya maisha tunayoishi. Okay? Uvutaji sigara, kama kuna wenzangu wanavuta sigara hapa, naweza kuambia hiyo ni sumu namba 1. Okay? Unywaji pombe kupita kiasi, hasa hizi pombe kali hizi. Okay? Pia vyote vinakuwa ni tabia hatarishi. Ulaji wa vyakula ambavyo ni vya kimagharibi, hizi junk food haya ambayo tunala huko McDonald na kwingineko na mafuta mengi. Alafu tabia zembe pia kama kutokufanya mazoezi, vyote hivyo vinachangia. Sasa ukijumlisha hivyo, kuna swala pia sasa la maambukizi katika hizi nchi zetu zinazoendelea. Kwa mfano ukiongea saratani ya shingo ya kizazi, unaongelea virusi vinavyoitwa human papilloma virus. Maambukizi ya virusi vya namna hiyo navyo vinasababisha saratani kutokea. Kwa hiyo na ukishajua hivyo visababishi, then ni rahisi sasa kuangalia unajiprotect namna gani. Kwa mfano ukija kwenye virusi sasa, kuna chanjo. Serikali imeanzisha mpango wa kuwachanja mabinti wenye umri wa kuanzia miaka 9 hadi 14 kuhakikisha kwamba wanapata chanjo ili kuwakinga dhidi ya kirusi cha human papilloma virus ambacho baadaye baada ya miaka 10-15 inamsababisha huyu mtoto sasa hivi baadaye anapata saratani ya shingo ya kizazi akiwa ameshakuwa mdada wa miaka 30 40, ndo anatakiwa awe mzalishaji kwa ajili ya nchi, anapata tatizo kama hilo. Kwa hiyo nichukue pia nafasi kuwaomba mueleweshe watu kuhusiana na hiyo chanjo. Ukisikia kwamba hiyo chanjo, maanake wanaotoa chanjo wanaenda mpaka hata mashuleni huko. Ukisikia kwamba binti yako anakuambia kwamba kumekuja watu kutoka Wizara ya Afya wanataka kutuchanja kuhusiana na kutukinga na hiyo saratani, msije mkakataa, kwa sababu kuna moja imetokea, moja alipigia simu akaniambia tunasikia hizi chanjo zinazuia watu kupata uzazi. Zile tulianza wiki ya tatu. Wiki ya kwanza tumetumia idara kuu ya utumishi kizima. Wiki ya pili tumetumia Wizara ya Fedha, na hii wiki ya tatu bado tuko Wizara ya Fedha, tunawafanyia screening watumishi, alafu tutarudi Dar es Salaam, alafu baada hapo tutaenda kwenda kwenye wizara nyingine. Lakini nchi nzima tumetembea mikoa kama 15 na tumeskrini watu kama 200,000. Sasa sina takwimu kama ni wangapi ambao tuliwakuta katika hatua za awali, japokuwa wenzangu watakuwa nazo, lakini kuna wengi tumewakuta katika hatua za awali na kuwatibu na kuwaponyesha, na kuna wengine ambao kutokana na hatua walizofikia walikuja katika taasisi ya saratani ya Ocean Road na wakatibiwa wakapona. Kati ya hao 200,000 ambao tumewaona, ni wangapi ambao walikuwa katika hatua za awali na ni wangapi ambao hawakuwa na kitu? Naomba nisilizungumzie hilo kwa sababu nitakuwa sina takwimu. Sasa umeuliza kwamba watu watajueje kuwepo kwa hiyo huduma ya tiba nani ya tiba mkoba. Okay? Tukiamua labda kwenda mkoa fulani au kwenda kwenye wilaya fulani, tunatoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Tunatoa taarifa tukiwa Dar es Salaam, na tukifika kule kwenye vyombo vya habari vya ule mkoa tulioko tunatoa taarifa pia. Halafu tunaenda kwenye moja kati ya hospitali zozote za serikali, halafu tunafanya kazi nao. Tunatumia nafasi hiyo pia kuwajengea wale wenzetu uwezo, ili hata tukiondoka waweze kuangalia vitu ambavyo ni vya kawaida, alafu waweze kurifaa pale ambapo vitu vinakuwa ni katika hatua za juu zaidi.
Swali langu namba 2 nilikuwa sijajibiwa kuhusiana na kina baba kupata saratani ya matiti. Pengine na wenyewe walipaswa wao wananyonyesha. Maana tumesikia kwa upande wa kina mama tunajulikana Kiingereza.
Sasa niseme hivi kwanza, sio kwamba ni kunyonyesha pashe kunazuia mama asipate saratani.